Fursa kwenu jamani, Jambo imekuja lakini haijaja tu kwamba ijifaidishe yeye yenyewe, lakini pia inaangalia na fursa za watu wengine.
Mm.
Sasa tayari mmekuwepo sana kanda ya Ziwa kule, na leo hii Dar es Salaam mmetuletea, tumeanza, lakini sasa soko zaidi kwa Dar es Salaam na watu ambao wanahitaji kufikiwa na hivi vinywaji kwa karibu zaidi.
Kwanza niseme ni kwamba tuna zaidi ya flavor 15.
Okay.
Yaani tunapozungumzia matunda ni zaidi ya aina 15. Ukiangalia hapo umeshika hiyo ni Coco Pine.
Mm.
Yes.
Hapo tumeichanganya nazi pamoja na pineapple.
Pineapple. Mm.
Yaani alafu mnafanya vitu ambavyo vya kimaajabu. Yaani kwa mfano, yani kama eti nazi na pine, unajua sijawahi
Kabisa.
Unashangaa.
kufikiria.
Mm.
Ni kwa sababu yani ni wide range kuhakikisha kwamba yule mtumiaji wa mwisho anachagua ile ladha yeye mwenyewe anayotaka.
Mm.
Kwa hiyo hatujaweka wigo kama watu wengine. Sisi tu yani flavor, na bado kuna flavor nyingi sana zitakuja. Matunda yote duniani unayoyafahamu, sisi tutatengeneza soda za hayo.
Mm.
Kwa hiyo tulianza na kanda ya Ziwa kwa sababu kiwanda chetu kinapatikana Shinyanga, ambapo ndio makao makuu na kiwanda kilipo, uzalishaji wote unafanyika pale.
Mm.
Lakini mikoa yote ya kanda ya Ziwa tumeweza kukava, na sasa hivi ukizungumzia soko la kanda ya Ziwa ni almost 34% ya marketing share nzima ya Tanzania.
Yeah. Wow.
Sisi mpaka sasa hivi tuna own asilimia 18 ya soko lile.
Se.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani Mwanza tumeikava.
Mm. Mm. Meiteka.
Shika.
Umeona?
Mm.
Mwanza kupitia 101.7 nadhani
Ehe.
Nukta saba.
mnatutambua huko.
Mm.
Yes, kwa hiyo na pale tayari tuna wakala wetu mkubwa anapatikana Igoma. Igoma nadhani wote mnapafahamu.
Mm.
Kwa wakazi wa Mwanza wakihitaji product zetu kwa jumla na rejareja wanaenda Igoma.
Of course.
Lakini tukatoka tukaja kanda ya kati. Umeona, kuanzia Singida, tumekuja Dodoma. Mwaka jana tumefungua ofisi pale Dodoma. Kwa hiyo sasa hivi eneo la Kaole product zetu pia zinapatikana pale kwa wingi. Na hivi ninavyozungumza Dodoma.
Dodoma hiyo.
Mm.
93.3, yeah?
Yeah.
Yes, maeneo ya Kaole. Tupo Arusha. Arusha tunapatikana Usaliva. Pale tuna kiwanda pia, kwa hiyo product zote zinapatikana pale Usaliva. Sasa hivi tumeingia mikoa mitatu kwa pamoja. Hapa naizungumzia Morogoro, Pwani pamoja na Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo product zetu zinapatikana kwenye hiyo mikoa kuanzia mwezi huu wa 9.
Mm.
Tayari product zinapatikana kwa jiji la Dar es Salaam, na kwa Dar es Salaam tunapatikana Mbagala. Kama nilivyosema juzi kwamba tunahitaji mawakala wa kutosha katika maeneo mbalimbali.
Ndiyo.
Kwa hiyo juzi wakati tunatangaza tayari tumepata fursa, kuna mmoja amechangamkia fursa, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari ameshaanza kusambaza bidhaa zetu.
Wow.
Wow, wow.
Wow, safi sana ase.
Umeona?
Tega sikio.
Eh.
Anapatikana Mbagala rangi 3. Kwa hiyo pale kuna store base kubwa sana ya Jambo.
Okay. Okay.
Mm.
Ya, na huyu bwana anaitwa Kazmil tayari anaanza kusambaza bidhaa zetu.
Umezungumzia hapo kuhusiana na swala zima la wakala. Watu wanasikiza sasa hivi na wameshawishika kutaka na wao kuwa mawakala. Sasa nyinyi kama Jambo Products mnaangalia vigezo gani mpaka huyu mtu kabisa mnahakikisha kwamba huyu ndo wakala wetu, au vigezo ambavyo nyinyi mnahakikisha kwamba hivi akifanya 1 2 3 anakuwa wakala wetu?
Kwanza tuna stage tatu.
Mhm.
Stage ya kwanza, bidhaa inapotoka kiwandani inamkuta yule msambazaji mkubwa wa kwanza ambaye tunamuita the super dealer.
Mm. Oh, okay. Mm.
Yule mtaji wake mkubwa.
Eh.
Super dealer kwetu sisi anatakiwa awe na uwezo at least kuanzia milioni 30 na kuendelea.
Oh.
Huyo ni super dealer, kwamba ana uwezo wa kuagiza. Gari letu sisi lina uwezo wa kubeba carton zipatazo 4,000. Umeona, ni tani 30. Yaani awe na uwezo wa kuagiza gari ya tani 30
Mm.
Okay.
ambayo ina contain carton 4,000. Hicho ni kigezo cha kwanza. Lakini cha pili, kwa maana ya capital sasa.
Mm.
Lakini cha pili ni lazima awe na eneo la kufanyia biashara, kwa maana ya store base yake, kwa ajili ya kuchukua mzigo kiwandani, awe na mahala salama ambapo pamethibitishwa na TFDA kwamba ile eneo ni safi, lina na uwezo wa kukidhi vigezo ambavyo sisi tunavihitaji.
Mm. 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 Mm.
Lakini cha tatu, yeye mwenyewe awe tayari ni mzoefu kwenye biashara. Unajua kuna mtu anaweza kuwa na hela, pesa anayo, lakini sio mzoefu kwenye business.
Mm. Mm.
Umeona? Japo sisi tutamsaidia kwa maana ya kutrain yeye mwenyewe pamoja na timu yake ili waweze kuendana na zile standard ambazo Jambo Food Product inafanya.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni vigezo vitatu vikubwa vya kwanza kabisa ambavyo tunazingatia.
Okay.
Lakini kuna wakala wakati, huyu tunamuita ni agent.
Mm.
Huyu sasa hachukui mzigo kwetu, anachukua mzigo kwa huyo msambazaji mkubwa,
Dealer.
Mkubwa,
Super dealer.
huyo super dealer.
okay. Mm.
Kwa hiyo yeye ataenda pale, atauziwa kwa bei ya jumla na ni bei elekezi ambayo kiwanda imetoa.
Okay, okay.
Umeona?
Bei elekezi.
Bei elekezi.
Mm.
Yaani mtu ajiuziuzii
Na unaweza
Eh.
tu.
Kwa hiyo huyo wakati sasa yeye atachukua mzigo pale na yeye sasa atakwenda kuuza kwenye wale ambao tunawaita ni retailers.
Mhm.
Retailers sasa hao ndio wanamuuzia huyu final consumer, mtumiaji ambaye anatumia kinywaji ile chupa moja moja.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo wanakuwa ni watatu. Ndio maana sisi kama Jambo hatuwezi kumuuzia mtu wa mwisho.
Watatu.
Ndio maana tumeweka hiyo distribution model ambayo tunaitumia kwenye kiwanda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mawakala wa aina tatu.
Okay.
Kama wewe unaona wewe sio mkubwa, basi unaweza ukaja kwenye huyu wakala wa kati.
Mm.
Lakini pia hawa wengine wauzaji wa rejareja ambao wanamuuzia mtu wa mwisho. Lakini nina habari njema, hata wale tunawaita